Simamieni sasa vyanzo hivyo, maanake matumizi ya fedha zilizokusanywa kutoka serikali kuu na mapato ya ndani. Lazima waheshimiwa stahiki mamea mjue matumizi ya fedha katika halmashauri. Waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri mjue kila sarafu. Na uzuri serikali tushaagiza kwa wakurugenzi wote waweka hazina, watu wa mipango, fedha yoyote ikiingia kwenye halmashauri mwenyekiti lazima ajue, mstahiki meya lazima ajue kama kuna fedha imeingia, imeingia lini, maelekezo yake yakoje, na ukomo wa matumizi ni lini. Mstahiki meya, mwenyekiti wa halmashauri lazima ajue, ili yeye sasa awahabarishe waheshimiwa madiwani wenzake. Ndio halmashauri zitakwenda, lakini usiri siri, fedha inaingia, mstahiki meya ajui. Na watu wanakimbizana kimbizana, vipi tumeletewa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule, zimeingia lini? Wiki mbili zilizopita. Hana taarifa. Hapana, haikubaliki. Kwa simamieni matumizi ya fedha za halmashauri zinazokuja kwenye halmashauri, ziwe zimetoka serikali kuu, iwe ni sehemu ya makusanyo yenu, iwe zimeletwa na NGO, lazima msimamie matumizi yake. Eneo hili najua pia hata Mheshimiwa Rais amekuwa akilisisitiza sana, anataka matumizi ya fedha za serikali zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo waheshimiwa mamea, msisite, na mkiona halmashauri nyingine kuna vitendo vya kukupita pita mgongoni na labda nguvu yako ya kufuatilia imekuwa ndogo, wewe tupigie simu tu, sema tu hapa kwangu wananipita sana mgongoni. Inawezekana mazingira hapo ya wewe kusimama na kusema hiyo yanaleta hofu fulani, mara kadhaa akaamua kwenda kwenye kata yako ndio kukuharibia. Wewe tuambie tu kwamba hapa kuna ubadhirifu. Waziri yupo, atashuka na konvoi yake, wale wataalamu wetu wa halmashauri watakuja. Na sisi tukipata fursa kupita huko tukikuta hayo tutasema tu na tutachukua hatua tu. Fedha ya serikali lazima itumike kwa malengo yaliyokusudiwa, na nyie ndio wenye dhamana kusimamia halmashauri. Kwa hiyo iwape confidence, na mkitoka hapa mtembee kifua mbele na mamlaka mliopewa kisheria. Tuna mambo mengi sana, watu kule wana tabia kuhamisha mafungu kutoka fungu hili kwenda fungu hili bila taarifa. Wewe unahamisha tu unavyoona wewe, hata mwenyekiti hajui. Mheshimiwa wenyeviti, jengeni mifumo yenu kupata taarifa za humu ndani. Muhimu sana. Mdhibiti uhamishaji wa mafungu bila utaratibu, lazima mjulishwe, mjue. Kufanyika kwa malipo bila kuwepo maelezo au vielelezo, hili halikubaliki. CAG anapata shida sana ya kuwapa hata muda wa kutafuta vielelezo. Kwa nini upewe muda wa kutafuta vielelezo wakati sheria ya manunuzi watakiwa ununue kwa vielelezo hapo hapo? Kitendo cha kumpa fursa ya kutafuta vielelezo wiki mbili ni kuhalalisha wizi tu wa halmashauri. Tunatarajia manunuzi ya kila siku intact, kutakuwa na nyaraka zote, risiti kama nitakayompelekea madai na ile mapokeo zote lazima ziwepo, una compile, siku moja imeisha. Na ndio kwa sababu halmashauri watumishi wanatakiwa kuwepo wakati wote masaa 24. Kazi ziendelee. Nakuja kuambia wakaguzi na wakaguzi wa ndani ya halmashauri, utaratibu wa kuwapa kule wakuu wa idara kule halmashauri kutafuta vielelezo ili kutosheleza, wanasema kujibu hoja, alafu natafuta risiti huko na huko kwa fedha uliyotumia miezi minne iliyopita. Huo ni kuhalalisha wizi tu.